إذن فمن سمات أهل السنة
Kama hivyo katika alama za watu wa sunna
والفرقة الناجية
na kundi lililonusurika,
كما كان عليه الصحابة رضوان الله عليهم،
kama walivyokuwa nayo maswahaba radhi za Allah ziwe juu yao,
أنهم كانوا لا يمارون،
hakika yao walikuwa wala hawazozani,
لأن الله نهاهم عن المراء،
kwa sababu Allah aliwakataza kutokana na mizozo,
نهاهم عن المجادلة إلا بالتي هي أحسن.
aliwakataza kutokana na mijadala isipokuwa kwa kile ambacho kilichokuwa kizuri zaidi.
عن أهل الكتاب ماذا قال الله فيهم؟
Kuhusiana na ahlul kitab, kitu gani Allah alisema kuhusiana nao?
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم.
Na wala msiwajadili watu wa kitabu isipokuwa kwa kile ambacho kilichokuwa kizuri zaidi, isipokuwa wale ambao wamedhulumu miongoni mwao,
إلا بالتي هي أحسن، يعني أحسن ما تجد،
isipokuwa kwa kile ambacho kilichokuwa kizuri zaidi, yani kizuri zaidi ya kile ambacho ulichokipata.
فكيف بالمسلم؟
Vipi kwa Muislamu?
بالمسلم كيف تجادله، كيف ترد عليه، كيف تخاطبه؟
Kwa Muislamu vipi utamjadili na vipi utamrudi na vipi utamkhutubia, yani utazungumza naye?
هذا لابد أن يكون بأسلوب شرعي مرضي
Hili halina budi kuwa isipokuwa kwa usulubi za kisheria ambazo zenye kuridhiwa,
حتى يتحقق سلامة القلب وسلامة اللسان من المخالفة.
mpaka ihakikike usalama wa moyo na usalama wa ulimi kutokana na mukhalafa. Hii ni sauti ya Shekhe Swalehe Ali Shekhe, Allah muhifadhi. Hifadhi.